Kwa majina naitwa Pendo Shabani. Katika ugonjwa wangu niliupata tarehe 8 mwezi wa 5. Nilikuwa nikifanya kazi katika mazingira ya Magatani, nafagia soko la Magatani. Nikaja nikafika nyumbani nikapata mchubuko puani hapa. Papata mchubuko huo, nikakaa tu nikijua nimechubuka, baadaye ukaamka upele, nikijua kwamba nina homa. Baadaye muda kidogo nikawa nimeenda katika hospitali ya Nkome. Madokita wakaniambia kwamba huu ugonjwa tunautibu. Kwa nimeenda na hela shilingi 3,000. Wakakataa, wakasema naenda na 3,000 yako, tafute shilingi 45,000 ndio uje tukutibu. Nikakaa nikaendelea na kazi yangu katika mazingira ya Magatani. Baadaye nikaitwa na mtu akaniambia kwamba njoni nikuonyesha, akanionyesha kwenye simu ya tachi vidongi vya kuweza kutumia vinauzwa shilingi 10,000. Baadaye nikaja nyumbani nikalala, nikajiuliza, nikachukua jukumu mimi la kwenda Nzera. Nimefika Nzera, nilipokelewa kwa shangwe na vigelegele na madaktari na kunipeleka katika mazingira ya kupata huduma. Na vile vidongi haviuzwi, ni bure. Pata kwa mazingira ya kuvipewa bure. Nimekuja nimevitumia, leo ni siku ya 4 natumia vile vidongi, lakini ninaona nimepata unafuu sana mkubwa.
Na mtazamaji wa Shebby Online TV, ripota wako hapa ni Shabani Lubambo kutoka Shebby Online TV. Leo niko mazingira ya Nkome, maeneo ya Mchangani, nikiwa na ndugu yangu hapa Pendo Shabani ambaye anasumbuliwa na ugonjwa wa Mpox. Sasa leo tumemfika hapa ili kuzungumza naye ni changamoto gani anaipata. Ndugu yetu hapa Pendo, ni jitihada gani umekuwa ukizifanya ili kuwanusuru hawa watoto wasiathirike na ugonjwa huo?
Sijawahi kufuata ziada yoyote.
Haujawahi kupata jitihada yoyote. Na ulivyoenda hospitali labda ilikuwaje mpaka wakakuruhusu aliyakuwa wanajua kwamba hutakiwi kukaa karibu na jamii na kuzunguka?
Ilitokana kwa sababu sina mtu wa kukaa na familia hii.
Okay. Kwa hivyo kilichokufanya wewe urudi nyumbani ni kwa sababu ya watoto, lakini hata madokta walipendekeza ubaki hospitali.
Pendekeza nibaki hospitali, ila sasa nikawaambia kwamba sina mtu wa kukaa na familia, ndio maana wakanipa dawa nimeze, ila zikiisha nirudie zingine.
Sawa.
Katika mazingira haya kulea hawa watoto, mume wangu tulikuwa naye sehemu naitwa Serengeti, Msoma kwa Wakuri. Alijaribu kunitesa sana na kuninyanyasa, kachukua jukumu la kutokako mimi. Nilikuja kweli katika kijiji Changani, nikakaa, nikapanga chumba, maisha yakawa magumu. Nikaanza kwenda kwa watu, kaomba nafasi ya kujenga ya kwanza pale chini kwa marehemu Gens. Nilipoomba nafasi pale nilipewa, nikajenga, nikaona yale mazingira hayanifai. Nikaongea na mama mmoja anaitwa Kabibi, mke wa marehemu Gasure, kama unamjua. Ndiye akaweza kunipatia nini eneo hili, nikajenga nyumba. Nikata miti mwenyewe, nikachimbia mwenyewe, nikafunga fito mwenyewe, nikakata fito za juu mwenyewe, nikachimbia, nikafunga mwenyewe. Nikamaliza hapo, nikasomba udongo, nikaanza kukandika mpaka nikaendelea kuishi. Baadaye kwenye changamoto ya kuweka mlango, nikatafuta kaera, nikaita fundi, fundi naye akakataa kuniwekea mlango kwa sababu sina hela, na mlango niliweka mwenyewe. Kwa nimemaliza, nikaendelea kuishi na familia yangu. Kwa maana hiyo, nilipoendelea kuishi na familia yangu, Ninakaa hivyo hivyo naungaunga maisha, siku zinaenda. Nikipata 200 nakula na familia yangu, nikikoswa tunalala. Tuna sehemu ya kusema kwamba tukalime wala nini. Tupo tu sisi hivyo hivyo navyotuona. Asante.
Sawa.
Hali ya hewa inapobadilika ikawa ya mawingu, mawingu, ule ugonjwa unaanza kuwasha
Unaanza kuwasha, manake hali inavyokuwa ya baridi au ya joto?
Ya baridi.
Ya baridi. Nimeona mtoto naye hapa, dalili zinavyoonekana ni kama naye anaenda kuathirika sana. Vipi, ushapata labda kumfikisha hospitali labda?
Sijaenda.
Hujaenda, manake sasa hivi mnashare dawa tu ambazo ulipewa wewe. Sawa. Mtazamaji, huyu ni Pendo Shabani wa hapa Nkome maeneo ya Mchangani ambaye anasumbuliwa na ugonjwa wa Mpox. Kwa hivyo kwa yoyote yule ambaye atahamasika kumsaidia, basi tutaweka chini ya video hii namba zake ili kuweza kuwasiliana naye. Pendo Shabani anaishi katika mazingira haya kama unavyoyaona, mazingira sio rafiki kwa ugonjwa ambao unamsumbua.
Kwa sababu ya huu ugonjwa, mtoto huyu amepata na yeye ugonjwa, changamoto ya kuwa ninalala naye karibu, kwa sababu mazingira ya kulala ni magumu. Sasa jamani, naomba msaada kuanzia kwa viongozi wa bunge, marais, wenyekiti, madiwani na watu katika watu wote watakayoguswa na ugonjwa wangu huu. Jamani, ninaomba msaada ili niweze kupata cha kuweza kunimudu kwa familia yangu, kwa sababu familia yangu nilionayo ndio hii. Sina mtu wa kunisaidia na mimi nikiwa mgonjwa. Jamani, nilikuwa nikiomba msaada mnisaidie mimi. Ninavyoteseka na familia yangu huku ni mgonjwa, sina kila kitu, naishi kwa kuungaunga maisha hivi na familia hivi.
Sawa, mama pole sana. Mtazamaji, huyo ni Pendo Shabani akilia sana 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 na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, serikali ya Mama Samia, serikali sikivu. Mbunge wake King Msukuma, Mama Pendo Shabani anateseka sana sana sana. Leo tumemfika hapa, mengi hawezi kuelezewa, lakini sisi tulioko hapa tunaona ni namna gani dada yetu anavyoteseka. Kwa hivyo tunaamini serikali ni sikivu, mbunge wetu ni msikivu, watatenda. Wanaweza wakafanya chochote ili kunusuru familia ya Pendo Shabani. Mzazi ambaye ni mama na pia ni baba, anateseka na familia ya watoto watatu. Umemsikia hapa, ni vijana wadogo sana kama unavyoona. Mara zingine wanapata, mara zingine wanakosa. Kwa issue ya njaa kwao ni kawaida, kikipatikana chochote basi wanaishi. Kwa hivyo tunaamini kwa kuwe mtazamaji pia, kwa chochote ulichonacho, tutaweka namba ya mawasiliano ya dada yetu Pendo, basi unaweza ukamfanyia mchango kwa namna yoyote ile ulichobarikiwa, naamini utapata zaidi ya hicho utakachokitoa. Tunashukuru sana. Ulikuwa na mimi Shabani Rubambo wa Shebby Online TV tukikuwasilishia taarifa ya ugonjwa wa ndugu yetu hapa Pendo, ugonjwa wa Mpox. Umeona maendeleo yake sio mabaya sana, lakini bado anateseka. Kwa hivyo tukutane wakati mwingine katika chaneli yetu ya Shebby Online TV. Bye bye.